TV.
Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Kitendawili kigumu wagombea CCM, Makalla taja upya tarehe ya kuwateua watiania wa ubunge na udiwani. Na katika habari za kimataifa, mkataba wa amani uliotiwa saini hivi leo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 AU yasema ni hatua muhimu katika kuleta amani katika eneo hilo lililokumbwa na machafuko makubwa. Tutangazia pia kwa upande wa michezo ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imemaliza kambi yake nchini Misri, sasa inarejea nyumbani kukamilisha maandalizi ya michuano ya kimataifa wachezaji wa ndani chani. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Joseph. Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza kuwa kikao cha kamati kuu kwa ajili ya kufanya maamuzi ya mwisho kuhusu uteuzi wa watiania wa ubunge na udiwani kitafanyika Julai 28 mwaka huu 2025. Katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari leo Jumamosi makao makuu ya CCM jijini Dodoma.
Nawajulisha uwepo wa kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa. Kutakuwa na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kitakachofanyika tarehe 26 hapa Dodoma. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kitatanguliwa na kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, nacho kitafanyika tarehe 26. Kama unavyojua, Halmashauri Kuu ya Taifa maandalizi yake, kikao kinachoandaa matayarisho ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ni Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo kutakuwa na kikao hicho kikubwa cha Halmashauri Kuu ya Taifa tarehe 26 mwezi wa 7 kikitanguliwa na kikao cha Kamati Kuu. Taarifa ya pili ni kwamba maandalizi ya mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea vizuri na tunaendelea na maandalizi, na kikao cha mwisho cha uteuzi wa wagombea kitafanyika tarehe 28. Ile kamati kuu ambayo ilikuwa iteue leo tarehe 19, kwa hiyo uteuzi wa mwisho utafanyika tarehe 28 hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo vikao vyote vya Halmashauri Kuu ya Taifa, kamati kuu vitafanyika Dodoma. Kwa hiyo leo wengi walitarajia kwamba kamati kuu itafanya kikao chake na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wale watu waliogombea nafasi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo badala ya tarehe 19 ambayo tungefanya kikao leo, kwa hiyo tutafanya uteuzi tarehe hiyo 28 ya mwezi wa 7 kupata taarifa ya walioteuliwa kwenda kugombea katika kura za maoni. Pia na wale wagombea sasa watulie, watulie wakati tunaendelea na mchakato. Unajua wagombea ni wengi sana, kwa hiyo kazi ya kuchambua ni kubwa.
Na sisi tunataka tutende haki na tuifanye kwa umakini mzuri. Kwa hiyo uteuzi wa mwisho utafanyika tarehe 28. Nyie ni mashahidi, nafasi tu hizo za udiwani karibia watu zaidi ya watu 27,000, ubunge zaidi ya watu 10,000. Kwa hiyo ni watu wengi, unapitia ma CV, watu ni wengi na si lazima tuchambue. Tuliwaahidi itasimamisha wagombea wazuri. Kwa hiyo sisi hatujafungwa mahali popote. Kwa hiyo tumejipa nafasi ili tuweze kufanya jambo hili vizuri.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Deogratias Ndejembi ameipa siku 3 ofisi ya kamishina wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam kuwasilisha taarifa ya uhakiki wa mipaka ya asili ya eneo linalomilikiwa lililopo Kimbiji katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Nora Damian na maelezo zaidi.
Najiuliza kwa nini watajwe watu ambao hawapakani na shamba hili.
Hawataki. Si mmoja tu.
Akbar sijui.
Huyo hayupo.
Waziri Ndejembi ametoa maagizo hayo leo alipotembelea eneo hilo na kufanya kikao cha pamoja na pande zenye mgogoro na kutoa rai kwa Watanzania wanapokwenda kuuziana ardhi wahakikishe wanapata vipimo halisi vya eneo husika na kushirikisha mamlaka za ardhi ili kuepuka migogoro.
Kuja Kigamboni huku baada ya kupokea malalamiko kutoka pande mbili, kuna familia ya Jokoo na dada anaitwa Bilili. Kulikuwa kuna changamoto, waliuziana maeneo, sasa wameingiliana mipaka. Na Bilili yeye amenunua eneo kutoka kwa mmoja wa familia ya Jokoo, lakini vile vile familia ya Jokoo nayo kuna mtu mwingine imemuuzia. Kwa hiyo wameingiliana mipaka. Kwa hiyo nimekuja na wataalam kutoka wizarani kuja kuona namna gani tunatatua jambo hili. Sasa nimeelekeza kwamba kesho mpima wetu wa mkoa wa Dar es Salaam afike hapa kuweza kujua kipande gani kilikuwa cha mwanafamilia gani, ili tuweze kujua nani amenunua eneo kutoka kwa nani kulingana na mipaka ilivyo. Baada ya hapo tuweze kufunga mgogoro huu. Rai yangu kubwa ni kwamba pale watu wanapoenda kuuziana ardhi wahakikishe ya kwamba wanapata vipimo vya uhalisia vya eneo husika na washirikishe mamlaka za ardhi ili kuweza kununua maeneo ambayo mipaka yake inatambulika ili kuepuka migogoro ambayo inaweza ikajitokeza siku za usoni.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Mtazamaji, tuelekee mkoani Mbeya ambapo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbeya ameagiza kuchukuliwa hatua za kisheria kwa walimu wa awali hadi darasa la pili watakaoshindwa kufikia malengo ya KKK ya kuwawezesha wanafunzi kusoma, kuandika na kuhesabu. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Kadhalika Yegela ametoa maagizo hayo wakati akipokea msaada wa madawati 50 kutoka benki ya CRDB yatakayotumiwa na wanafunzi zaidi ya 200 katika shule za msingi Mlimareli na Jitegemee ili kuweza kupunguza changamoto ya ukosefu wa madawati katika shule hizo.
Mtoto anaanza awali hajui kusoma, anakwenda la kwanza hajui kusoma, anakwenda la pili hajui kusoma, miaka 3. Nimetoa maelekezo kwa halmashauri nzima, darasa la awali la kwanza na la pili, walimu mliopo wa awali la kwanza na la pili, mkasikilize kwa umakini, mfanye kazi. Mna juhudi kubwa ya kuwajibika kwa watoto hawa wadogo ambao wazazi wametupa dhamana ya kuweza kuwapa elimu baadaye waje kuwa wakurugenzi. Maelekezo haya yakasimamiwe na walimu wa awali la kwanza la pili. Ole wako tukukute unazembea kwenye majukumu ya kazi. Tutachukua hatua stahimilivu, kwa sababu si kitu cha kawaida mtoto anakaa miaka 3 ya awali anashindwa kuandika, kuhesabu na kusoma. Ni jambo baya sana.
Baada ya kupokelewa kwa madawati hayo, mmoja wa wanafunzi anaeleza changamoto waliokuwa wanapitia, huku meneja wa CRDB tawi la Mbalizi pamoja na meneja mahusiano taasisi za serikali kanda ya Nyanda za Juu wamesema benki hiyo inatambua umuhimu wa elimu, ambapo wameleta programu inayojulikana kama Keti Jifunze ili kuunga mkono jitihada za serikali.
Awali tulikuwa tunakaa wanne wanne, saizi tutakwenda kukaa watatu watatu, tutaandika vizuri na tutafaulu.
Benki ya CRDB inatambua na kuthamini umuhimu wa elimu katika jamii, ndio maana kwa muda mrefu imekuwa ikisaidia na kuimarisha miundombinu ya mazingira ya kujifunzia. Kila mwaka, Benki ya CRDB hutenga 1% ya faida yake baada ya kodi kwa ajili ya kusaidia miradi ya kijamii katika sekta ya elimu, mazingira na afya.
Na tukaangalia changamoto kubwa ambayo kweli inaikumba Tanzania, pamoja na kwamba serikali inapambana sana kwa kasi kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali zinazoikumba elimu, afya pamoja na mazingira inazitatua. Basi tukaona tuiunge serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono kwa kuleta programu yetu ambayo inaitwa Keti Jifunze. Keti Jifunze ni programu ambayo tunaangalia changamoto za madawati na tunaweza kutoa madawati kwenye halmashauri mbalimbali, na hatuwezi kutoa hayo madawati bila kuwasiliana na mkurugenzi husika wa hiyo halmashauri.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Subira yasisitizwa kwa watiania waliokosa nafasi za udiwani viti maalum mkoani Songwe, watakiwa kuwa na subira huku wakihimizwa kujaribu tena katika chaguzi zijazo. Karibu tena mtazamaji, hii ni Sky TV, mimi ni Mindi Joseph. Watiania wa nafasi za udiwani viti maalum katika tarafa mbalimbali za mkoa wa Songwe ambao hawakuteuliwa kuingia kwenye mchakato wa kupigiwa kura wametakiwa kuwa wavumilivu na kuwa na subira huku akihimizwa kujaribu tena katika chaguzi zijazo. Jioni Kiango na taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe wakati akitoa taarifa ya majina ya watiania walioteuliwa kuingia katika hatua ya kupigiwa kura na wajumbe wa chama hicho.
Hajapata kuteuliwa, tunawapa nasaha. CCM ni kubwa kuliko mtu yeyote, waendelee kuwa na subira. Uchaguzi huu sio wa mara ya mwanzo na mara ya mwisho. Tuna uchaguzi wa ndani ya chama mwaka 2027, tutakuwa na uchaguzi mwingine wa mwaka 2030. Lakini chama chetu kimekuwa kikiwa na benki ya makada, kina benki ya makada. Kwa hiyo kwa nafasi zao na kwa sababu database yao ipo, wanaweza wakapata nafasi mbalimbali ndani ya chama kikubwa. Waendelee kuwa wavumilivu, waendelee kuwa na subira, kwa sababu yajayo yanafurahishwa ndani ya chama chetu.
Aidha, amesema kuwa watiania ambao hawajaridhishwa na mchakato wa uteuzi wana haki ya kukata rufaa kupitia ngazi za juu za chama kwa mujibu wa taratibu za chama hicho.
Kazi hii ya udiwani, mtu ambaye hakuridhika na ana ushahidi labda vikao havijamtendea haki, sio majungu, ushahidi usio na shaka, anaruhusiwa kwenda kukata rufaa kwa sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Kwa hiyo mchakato wa chama chetu kuna full demokrasia.
Akizungumzia sababu za baadhi ya watiania kuondolewa kwenye mchakato huo, Mwalimu asema kuwa uteuzi umezingatia vigezo na masharti yaliyowekwa na chama.
Ndani ya chama chetu pia huwa hatumkati mtu. Hii ni lugha huwa inatumika. Ukikatwa manake unaondoka kabisa katika mfumo. Lakini ndani ya chama chetu wote waliogombea wana sifa, wana vigezo, lakini kuna vigezo maalumu vinaangaliwa. Mfano, nimetaja kitu kimoja. Moja ya sharti ambalo linaelezwa ndani ya kanuni zetu, mtu yeyote atakayeanza kampeni kabla ya muda wake anajiondoshea sifa ya kuteuliwa. Tunaelewana? Lakini jambo la pili, rushwa. Kama kuna mtu ametoa rushwa, kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola inaelekeza kama itabainika ile rushwa kabla ya vikao vya uteuzi, maana yake yule mtu asifanye nini? Asiteuliwe. Lakini ikiwa ndani ya michakato alishateuliwa, basi aondolewe. Lakini ameshinda, ndo ikabainika kashinda kwa rushwa, maana yake ule ushindi wake apokonywe. Tumeelewana? Na ndio maana unaona katika ile michakato ya nyuma mtu kawa mshindi wa pili ndio anafanywa anakuwa ameteuliwa.
Jumla ya watiania zaidi ya 100 wameteuliwa katika tarafa 12 za mkoa wa Songwe na tayari wameingia katika mchakato wa kupigiwa kura ili kupata watakaoteuliwa rasmi kuwakilisha Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi ujao. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Na sasa tuelekee jijini Arusha ambapo jamii imetakiwa kuendelea kuwajibika katika kuibua vipaji vya vijana wabunifu katika masuala ya sayansi na teknolojia ili waweze kutumia akili unde kama moja ya nyenzo muhimu ya kusukuma mbele ajenda ya sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu. Amina Ngahewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Rai hiyo imetolewa na Profesa Anthony Mshandete ambaye ni naibu makamu mkuu wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela anayeshughulikia taaluma, utafiti na ubunifu, wakati wa kuhitimisha wiki ya sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu ya Nelson Mandela. Wiki hiyo ikiwa ni sehemu ya kumwenzi rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela.
Vijana wanaendelea na mmeona vile vipaji ambavyo vipo. Hawa vijana mmeona wana uelewa mkubwa sana wa mambo yanayoendelea, kwa mfano akili unde au wengine wanaita akili mnemba, lakini mmeona jinsi ambavyo walivyo na uelewa, wanajua kwamba akili unde au akili mnemba bado ni nyenzo ambayo itawasaidia sana kusukuma mbele yale mambo yote ya sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu. Sisi tuna wajibu na tunawajibika, na kauli mbiu yetu tunasema ni taaluma kwa jamii na viwanda. Tunawajibika kabisa kuibua vipaji vya vijana wadogo ili waweze kuchukua nafasi zao katika sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu ili kuweza kuleta maendeleo ya bara letu la Afrika.
Naye Profesa Linus Munishi ambaye ndiye mratibu wa wiki hiyo anabainisha namna ilivyo muhimu katika kuendelea kutoa hamasa juu ya masuala ya kuhamasisha sayansi na teknolojia kwa wanafunzi.
Tumejivunia pia kuona kwamba wanataaluma na wanasayansi katika ngazi ya vijana wamejitokeza na wameshiriki kikamilifu kuonyesha taaluma zao, bunifu na vipaji walivyonavyo ambavyo tunatarajia sasa tutaendelea kuwaomba kwa usimamizi wa uongozi katika sehemu mbalimbali walizotoka, basi waweze kuendelea kuibua vipaji vyao ili viweze vikasaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunakabiliana nazo katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya bara la Afrika na dunia kwa ujumla.
Sasha Juliasi pamoja na Sahnuna Masai ni wanafunzi walioshiriki katika wiki hilo. Wanasema namna walivyojifunza masuala ya teknolojia na ubunifu, hatua inayoendelea kuwajengea kujiamini katika kusoma masomo ya sayansi, hususan kipindi hiki cha matumizi ya akili unde.
Tumejifunza mambo mengi kupitia sayansi na teknolojia. Tumejifunza jinsi gadgets zinavyotengenezwa. Watoto wametengeneza vitu kama powering circuits, websites, vitu vingi ambavyo vimeonyeshwa ndani hapa.
Chuo cha Nelson Mandela ambacho kinapatikana huko Arusha pia kimeamua kubeba vision hiyo ya Nelson Mandela ili kuendeleza Afrika kupitia mashindano mbalimbali kama ambayo tumeyafanya hapa, exhibitions hizi za kisayansi, na pia tumeshiriki mashindano mbalimbali kama mashindano ya essay na vitu vingine ambavyo ni entertainment na vimetuongezea knowledge.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro amesema kiwango cha uhalifu wa makosa ya kuwania mali mkoani Kigoma yamepungua kwa asilimia 37 kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Akizungumza jijini Dodoma Jumamosi ya leo Julai 19, 2025 wakati wa kutoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, Balozi Sirro amesema kuwa jumla makosa ya uhalifu ya kuwania mali yaliyoripotiwa kati ya Julai 2024 hadi Juni 2025 yalikuwa 371 ikilinganishwa na makosa 592 yaliyotokea katika kipindi kama hicho mwaka uliotangulia.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Kigoma kwa ujumla imekuwa tulivu licha ya kuwa na matukio machache ya uhalifu wa amani.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wamepambana kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa shwari, na kwa kweli ni shwari. Na nilikuwa naangalia takwimu, ukiangalia 2020 na 2025 kuna upungufu mkubwa sana wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Matokeo yanayotokea unyang'anyi wa kutumia silaha ni ile ya kuvizia mara moja moja yanatokea, lakini bahati nzuri yakitokea, waandishi wa habari, huwa vyombo vyetu kwa kushirikiana na wananchi wanafanikiwa kuwapata wahusika. Na kama mlivyosikia siku ile waliposema kwamba wamenibipu, na mimi nikasema nitawapigia. Taarifa nilizonazo, operation zinaendelea, askari wetu wako wengi Kigoma sasa maeneo yote, na wala sio eneo moja tu la Kibondo, ni mkoa mzima wanafanya operation kuhakikisha kwamba hao waliofanya hili tukio la kushtukisha wanaokamatwa na kuhakikisha kwamba wanapelekwa mahakamani. Kwa mfano, nilikuwa naangalia makosa dhidi ya makosa ya kuwania mali, tukaona tupate takwimu za miaka 2023 na 2025 tuone hali ikoje. Jumla makosa ya kuwania mali kwa kipindi cha mwezi Julai 2023 hadi Juni 2024 yalipotiwa makosa 592 ukilinganisha na kipindi kama hicho cha mwezi Julai 2024 hadi Juni 2025 yalipotiwa makosa 371, ambapo kuna kuwa na upungufu wa makosa 221 ambao ni sawasawa na asilimia 37. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo linafanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa upande wa uhamiaji, mafanikio ambayo yameonekana toka 2020 na 2025. Ndugu zangu, ifahamike kuwa mkoa wa Kigoma unapakana na nchi jirani za DRC na Burundi. Kwa hiyo imekuwa tunafanya operations za mara kwa mara kuhakikisha kwamba hawa wenzetu jirani hawatuingilii na kuvuruga imani ya nchi yetu, kwa sababu kama mnajua wenzetu maisha yao si kama sisi. Wana tendency ya kusema kwamba wakija kwetu wanakuja Dubai. Kwa hiyo mara nyingi wanapokuja wengi wanakuja kwa nia na lengo ambalo sio zuri. Kwa hiyo watu wetu wamekuwa wanafanya operation za mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanakamatwa na kupelekwa mahakamani. Hivyo idara ya uhamiaji mkoa katika kipindi cha miaka 4 imefanikiwa kutekeleza zoezi la kufanya doria za mara kwa mara kwa kuimarisha udhibiti katika vizuizi vyote vya wilaya na mikoa ili kuzuia uingiliaji holela wa wahamiaji haramu katika maeneo yote ya mkoa wa Kigoma. Swala la utawala bora ni la msingi, maendeleo hawezi kuwepo kama utawala bora hauko madhubuti. Serikali inatambua umuhimu wa ujenzi wa demokrasia, utawala bora na utawala wa sheria ili kuwa na mazingira wezeshi kwa ajili ya ustawi wa jamii na maendeleo. Kuimarika kwa utawala bora kumewezesha kukuza demokrasia, kujenga moyo wa uzalendo, kudumisha amani na kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Mafanikio yaliyopatikana katika mkoa wa Kigoma kwa kipindi cha 2020 hadi 25 ni pamoja na yafuatayo: Kutekeleza kwa programu za mikakati mbalimbali ya kushughulikia malalamiko ya wananchi ikiwemo programu ya msaada wa kisheria ya Samia ambayo kwa kweli kwetu imekuwa ni msaada mkubwa sana.
Wazazi wametakiwa kuwafundisha maandiko watoto wao ili kujenga taifa lenye maadili bora. Michael Bundala ana maelezo zaidi.
Wito huu umetolewa na mhubiri wa neno la Mungu Mchungaji Michael Breta wakati wa makambi ya sikukuu ya vibanda ya kanisa la Waadventista wa Sabato yanayoendelea katika kanda ya Luzu mkoani Geita. Mchungaji Breta amewakumbusha wazazi kuwafundisha maandiko watoto wao kwa bidii, kwa kuwa Biblia kupitia Kumbukumbu la Torati inamtaka mwanadamu kusoma Biblia na kuwafundisha watoto wake.
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
Ehe, ndiyo, ehe, ni sawa. Nawe uwafundishe watoto wako kwa namna gani? Sikiliza, huwezi kufundisha kitu ambacho wewe hukijui. Mwalimu anapoingia darasani anafundisha kile ambacho anakijua, kweli si kweli? Hivi hili jeshi la vijana leo, unapoona vijana wengi wako mtaani wanafanya ya hovyo ya hovyo hovyo hivi hivi, mchango mkubwa ni wao, ni kwenye familia, kwa sababu Biblia inasema wafundishwe kwa bidii. Bidii ni tofauti, fanya bidii. Unapoambiwa weka bidii, ina maana si kawaida tena, unatakiwa uongeze.
Mwenyekiti wa kanda ya Geita Mchungaji John Joram amesema kuwa kupitia makambi hayo ya Luzu wazazi wamepata faida ya kupokea ujumbe wa neno la Mungu kwenda kuwafundisha watoto wao maandiko matakatifu yatakayosaidia kuwajenga watoto kiroho kwa manufaa ya familia na taifa kwa ujumla.
Kambi hili la Luzu ambayo mgeni wetu ametoka kule Manyara, Mchungaji Bleta amekuwa na somo zuri, na moja ya vitu ambavyo alivielekeza ni pamoja na kuwafundisha watoto wetu ili waweze kuwa raia bora wa ufalme wa mbinguni, lakini ufalme wa hapa duniani. Fungu elekezi lilitwaliwa pia katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 na wa 7, na kila uketipo wafundishe na kuwaonya watoto wako. Fungu hili limeelekeza kwa nini kanisa linasisitiza, kama ambavyo Mungu alisisitiza watoto wakifundishwa wakamwelewa Mungu, maana tunapaswa kuwafundisha wakiwa wadogo. Kwa hiyo familia tumeambiwa na tumetegemezwa ili watoto hawa waendelee kumwelewa na kumtambua Mungu.
Baadhi ya waumini walioshiriki makambi haya wamesema yamewasaidia kuwajenga kiroho.
Naitwa Godian Felician Kitokezi, ni meneja wa kambi katika kanda ya Ruzu 2025. Ni kambi jipya ambalo limeanza kwa mwaka huu. Tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amekuwa mwema kwetu kutupatia kibali cha kuwa na kambi katika eneo letu la kanisa la Ruzu. Ni eneo changa ambalo miundombinu bado haijakaa vizuri, lakini Mungu ni mwema kwa sababu jamii ya waumini wameitikia kuja kwa wingi na wageni wachungaji kutoka sehemu mbalimbali wamekuja kama wajumbe wa Mungu.
Kwa majina naitwa Jairus Wilson, katibu wa kambi la kanda ya Ruzu 2025. Katika kambi hili nimebarikiwa sana na vipindi vya mgawanyiko. Katika mgawanyiko kuna madarasa takriban manne. Darasa la kwanza linaitwa ni darasa la vijana ambao wanapewa mafunzo kuhusiana na elimu ya dunia hii, lakini jinsi watakavyomtumikia Mungu katika ujana wao.
Kwa majina ninaitwa James Deleli Ngoso, mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Mpomvu. Tuseme tu kwa ufupi kwamba tunaendelea kubarikiwa na kambi hili. Wakubwa kwa wadogo wanaohudhuria katika mafundisho haya hawatoki bure, bali wanaendelea kuvuna vitu vinavyotusogeza karibu na msalaba wa Kristo.
Msimu wa makambi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni elekezo la Biblia kwamba kila mwaka baada ya mavuno watakiwa kukaa katika mikutano ya makambi, ambapo pia kupitia makambi hayo neno la Mungu linahubiriwa. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi, nikirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment.
0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku nyingine ni Central Apartment.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godlness Gaspar. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Simon Sirro amesema kuwa mkoa huo umepiga hatua kubwa katika uzalishaji wa zao la chikichi, hatua ambayo imechangia kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwa wananchi. Akizungumza na waandishi wa habari leo Julai 19 katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo jijini Dodoma, Sirro amesema kuwa ardhi ya Kigoma inafaa kwa kilimo cha mazao ya biashara na chakula, hivyo kutoa fursa kwa wananchi kujihusisha zaidi na kilimo chenye tija. Ameeleza kuwa matumizi ya vipimo sahihi na mbinu bora za kilimo yamesaidia kuongeza uzalishaji na ubora wa mazao hasa chikichi ambayo sasa yanatumika kama malighafi katika viwanda vya mafuta ya mawese. Ameongeza kuwa jitihada hizo zimeongeza uwezo wa mkoa kujitegemea kiuchumi na kuchochea shughuli za uzalishaji wa mali kwa wananchi wa kawaida.
Kwa hiyo kwa upande wa uzalishaji wa chakula biashara, kwa kweli kwa upande wa mkoa wetu wa Kigoma ardhi inakubali vyakula vya aina vyote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kueleza kwamba kwa kweli tukijipanga vizuri, haya mazao ambayo tunasema mazao biashara yanaweza kunufaisha kwa kiasi kikubwa wananchi wetu wa Kigoma. Ongezeko katika uzalishaji wa mazao ya kibiashara kutoka tani 4.2 mwaka 2020 hadi kufikia tani 14.2 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 9. Ongezeko katika uzalishaji wa zao la chikichi kutoka tani 25,000 kwa mwaka 2020 hadi kufikia tani 35,000 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 40. Kuongeza uzalishaji wa mbegu bora za chikichi aina ya Tenara kutoka idadi ya mbegu milioni 1.6 kwa mwaka 2020 hadi milioni 2.9 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 85.4. Kufanyika kwa manunuzi ya vitendea kazi wezeshi, ambapo katika kipindi cha miaka 4 jumla ya pikipiki 153, vipima udongo 5 na magari mawili vimenunuliwa. Ndugu waandishi wa habari, swala la vipima udongo ni la msingi sana, kwa sababu unakuta udongo uko acidic, uko alkaline, na kuna udongo ambao unasupport aina fulani ya mazao. Sasa watu wetu wasipokuwa na hivi vipimo, yeye anaweza kupanda mahindi, kumbe ni udongo ambao hauwezi kusupport mahindi. Kwa hiyo naamini vipimo hivi vinasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya analysis na kujua aina ya udongo na unaweza kupanda mazao aina gani.
Katika hatua nyingine, Simon Sirro ametaja baadhi ya viwanda vilivyopo mkoani Kigoma ambavyo vimechangia kukuza uchumi wa eneo hilo, na alivitaja viwanda hivyo kuwa ni pamoja na kiwanda cha mafuta ya mawese, kiwanda cha magodoro, kiwanda cha saruji pamoja na kiwanda cha kuchambua pamba. Amebainisha kuwa uwepo wa viwanda hivyo sio tu utoaji wa ajira kwa wakazi wa Kigoma, bali pia unachangia kuongeza thamani ya mazao na kuinua pato la mkoa kwa ujumla.
Ndugu waandishi wa habari, kwa kutambua biashara ni nguzo na kiungo muhimu katika ukuaji wa uchumi, kuongeza uwezo wa taifa kujitegemea na uzalishaji wa ajira. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, mafanikio yaliyopatikana katika sekta hii muhimu ni pamoja na kuanzishwa kwa viwanda vikubwa vinne: kiwanda cha kusafisha mafuta ya mawese, kiwanda cha magodoro, kiwanda cha pamba, kiwanda cha simenti. Aidha, mkoa una jumla ya viwanda vya kati 126, vidogo 20 na vidogo sana 35. Katika kipindi cha miaka 4, maeneo yenye jumla ya ukubwa wa hekta 19.5 katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma yametengwa kwa ajili ya shughuli ya uwekezaji. Aidha, eneo la kanda maalum ya kiuchumi linaitwa Kigoma Socio Economic Zone lililopo katika manispaa ya Kigoma Ujiji yenye ukubwa wa hekta 91.4 limeendelezwa na hivyo kuongeza idadi ya wawekezaji kutoka wawekezaji watatu hapo awali hadi kufikia wawekezaji 9.
Lakini baadhi ya viwanda hivyo kwenye hiyo special zone, tuna kiwanda cha saruji, kuna kiwanda cha uzalishaji wa umeme, tuna kiwanda cha uchakataji wa mazao ya asili, kuna kiwanda cha mbolea, kiwanda cha mafuta ya mawese, kiwanda cha kutengeneza nondo na misumari, kiwanda cha kuchakata nafaka, kiwanda cha vinywaji na utengenezaji wa nguo na viwanda. Kuna vingine vimeanza.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Mtazamaji, naungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa ambapo huko kubwa zaidi ni AU imesema mkataba wa amani kati ya DRC na M23 ni hatua muhimu.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Habari za kimataifa.
Hizi ni habari za kimataifa. Karibu, naitwa Pius Jayunga. Mkataba wa amani uliotiwa saini hii leo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 ni hatua muhimu katika kuleta amani katika eneo hilo lililokumbwa na machafuko makubwa. Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Afrika Mahmoud Ali Yusuf ameongeza kuwa hatua hiyo inaashiria ufanisi wa juhudi zinazoendelea za kufikia amani ya kudumu, usalama na utulivu mashariki mwa Kongo na katika eneo zima la Maziwa Makuu. Mpango huo umesainiwa Jumamosi mjini Doha kati ya wajumbe wa serikali ya Kongo na wale wa kundi la waasi la M23 baada ya miezi kadhaa ya mazungumzo yaliyosimamiwa na Qatar, huku Marekani ikizidisha pia shinikizo. Kwa Kwa zaidi ya miongo mitatu, eneo la mashariki mwa Kongo limekumbwa na vita ambavyo vimeongezeka katika miaka ya hivi karibuni kufuatia kusonga mbele kwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Taarifa nyingine ni kwamba wanaharakati wawili kutoka Kenya na Uganda wamewasilisha kesi katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki EACJ kuhusu matukio ya kutekwa nyara, kuteswa na kunyanyaswa kingono walipokuwa mikononi mwa polisi wa Tanzania. Mkenya Boniface Mwangi na Agather Atuhaire wa Uganda waliwasilisha kesi hiyo jana Ijumaa wakidai kuwa walifanyiwa unyama huo walipozuiliwa jijini Dar es Salaam kati ya Mei 19 na 23 mwaka huu walipokamatwa wakijaribu kuhudhuria kesi ya kiongozi mkuu wa upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini. Wanaharakati hao pamoja na walalamikaji wengine saba wamesema katika tamko lao la pamoja kuwa wanadai fidia kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na vitendo vya utekaji, kuteswa, kuwekwa kizuizini kiholela na kufukuzwa nchini kinyume cha sheria, wakisisitiza kuwa hayo yalitekelezwa na mawakala wa serikali ya Tanzania. Wameendelea kusema kuwa serikali za Kenya na Uganda zilishindwa katika wajibu wao wa kisheria wa kuwalinda raia wao kwa kutumia njia zote za kidiplomasia ili waweze kurejea salama katika nchi zao. Tanzania na Kenya hazijazungumzia chochote juu ya kesi hiyo. Na hatimaye Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imefyatua zaidi ya makombora 30 na droni 300 katika shambulio la usiku wa kuamkia leo Jumamosi. Shambulio hilo limesababisha kifo cha mtu mmoja na kuharibu miundombinu muhimu ya kiraia huko Odessa na Sumy, na limesababisha pia kukatika kwa umeme katika maeneo hayo na kuathiri maelfu ya familia. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema imefanikiwa kudungua droni 13 zilizorushwa na Ukraine na kuelekezwa katika mji mkuu wa Moscow. Hata hivyo, meya wa mji huo Sergei Sobyanin hakutoa taarifa yoyote kuhusu majeruhi au uharibifu uliotokea. Urusi imesema pia kuwa imedungua zaidi ya droni 80 zilizorushwa na Ukraine usiku wa kuamkia Jumamosi, hasa katika maeneo ya mpakani. Hata hivyo, shughuli za usafiri zilitatizika katika viwanja vya ndege vya Moscow vya Domodedovo na Sheremetyevo. Kwa zaidi ya miaka mitatu sasa, Ukraine imekuwa ikikabiliana na uvamizi wa Urusi na imekuwa ikitoa miito kwa washirika wake wa Magharibi kuipatia silaha zaidi na kuiruhusu kushambulia hadi maeneo ya mbali ndani ya Urusi. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nami, hii ni Sky TV na sasa ni ule wasaa wa kudundadunda na kupasha viwanjani kuangazia ya kimichezo, na taarifa kubwa ni kuelekea michuano ya Chani. Timu ya taifa Tanzania Taifa Stars imewasili nchini. Tutaungana na Johannes Michael hivi punde.
Sky TV.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 33 61 99 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde ametoa vifaa vya michezo kwa timu ya Tanzania Women Veteran. Mavunde ambaye pia ni waziri wa madini ametoa jezi, mipira na bibsi kwa ajili ya mechi na mazoezi ya timu hiyo leo jijini Dar es Salaam. Mwakilishi wa Mavunde Godrines Chichachilo ndiye alikabidhi jezi hizo kwa baadhi ya wachezaji hao, na kiongozi Edna Lema ndiye aliweza kupokea mzigo huo kutoka kwa Anthony Peter Mavunde.
Shukuru sana bwana wana michezo wote wa Tanzania. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini, kwa hiki ambacho ameguswa kuhusu dada zetu hawa ambao ni timu ya wanawake ya veteran ambao wanafanya mazoezi yao hapa uwanja wa Garden, na waliposti vitu vyao, walitoa maombi yao kwa watu mbalimbali watakaoguswa juu ya wao kupata vifaa vitakavyowasaidia katika kuendeleza hii timu yao, kwa sababu ni dada zetu ambao walicheza mpira kipindi hicho. Basi mheshimiwa yeye kama waziri na mpenda michezo, watu wote tunafahamu jinsi gani huwa anaguswa inapokuja swala la michezo, swala la vijana. Amenituma mimi kama mwakilishi wake kuja kukabidhi vifaa hivi vya michezo kwa ajili ya kuwasaidia dada zetu hawa.
Cha kwanza kabisa tumshukuru Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa sababu kila mtu anafahamu ni mpenda michezo na ni mtu wa watu, amekuwa akitoa msaada kwenye taasisi mbalimbali, lakini baada ya kutoa tangazo letu juzi kwamba timu yetu hii ni mpya na inakabiliwa na baadhi ya vifaa, nafikiri Mheshimiwa Anthony Mavunde alikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu na kuahidi kwamba atatoa vifaa. Kwa bahati nzuri tumepokea. Tunamshukuru sana kwa hiki ambacho amekitoa na ameendelea kuendelea pale ambapo siku zote huwa anafanya. Nafikiri ni muda sahihi sasa kwa wadau wengine kutuunga mkono Kuhakikisha kwamba lengo letu la timu hili linafanikiwa na tuweze kusonga mbele, kwa sababu tunahitaji kuwa active kama sisi wachezaji wa zamani, tunahitaji kutoa hamasa kwa wachezaji wengine ambao wanacheza sasa hivi, wachezaji pia ambao wanachipukia, ambao wengine wako mtaani wanatamani kufika huko ambapo tumefika. Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri kwetu sisi pia ya kurudisha kwenye masikio ya watu na midomo ya watu kwamba watu watufahamu tulisha kucheza mpira zamani, tulitumikia taifa pia na tulicheza baadhi ya mashindano makubwa kama AFCON. Kwa hiyo tunamshukuru mheshimiwa kwa hiki ambacho ametupa, na Mwenyezi Mungu ambariki pale atakapoguswa tena na anakaribisha tena kwa ajili ya kutusaidia. Na nyingine ya kirafiki, tangu tumeanza tunaona maendeleo ni mazuri, ndio kama hivi mnaona msaada kwetu unafika. Na kuna mtu mwingine pia nisingependa kumtaja jina leo, amejitolea kwa ajili ya kugharamia chakula leo cha mchana na nauli za wachezaji kufika hapa na kuondoka. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao wanazidi kujitolea, lakini kikubwa ni kwamba mwitikio upo kama ambavyo pia leo tunaweza kuzungumza mbele ya waandishi wa habari. Nyinyi wenyewe mmekuja hapa mmeshuhudia. Kutakuwa kuna utaratibu mwingine mzuri siku tunavyozidi kwenda. Kwa hiyo kwa mwanzo tunavyoanza, siku zote mwanzo unakuwa ni mgumu, lakini naamini maendeleo ni mazuri na hiki ambacho tumekia.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kimemaliza kambi yake nchini Misri waliokaa kwa siku 10 na kimerejea nchini. Kikosi hicho kabla ya kucheza mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CHAN dhidi ya Burkina Faso kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa itacheza mechi tatu za kirafiki kwenye uwanja wa Black Rhino Karatu, ambapo kocha mkuu wa Taifa Stars Hemedi Morocco na mchezaji Clement Mzize wameelezea furaha yao baada ya kuweza kumaliza kambi ya siku 10 pale nchini Misri.
Nafikiri tupo vizuri kwa asilimia kama 80 hivi sasa hivi. Nafikiri asilimia 20 zilizobakia au asilimia 15 zilizobakia tunaweza tukazimalizia Tanzania. Tuna mechi tatu za kirafiki kule kabla ya kuingia kwenye mashindano. Naamini kwamba kwa kile ambacho tumejifunza hapa, tukipata zile mechi vizuri zitatusukuma kuhakikisha kwamba tunaanza mashindano katika kiwango kizuri zaidi. So kila mchezaji alikuwa anajaribu kupush kadri ambavyo ameweza, tumeweza kutrain, ilikuwa sio rahisi, lakini after all tumemaliza na naamini kwamba tuko vizuri kwa sasa, tuko tayari kwa mashindano. Na nafikiri ndo malengo yetu yako hivyo, sio? Nimewahi kusema hapo kabla kwamba tunahitaji kufanya vizuri zaidi mwaka huu kwa sababu kwenye mashindano sio hatujawahi kufanya vizuri, sio? Na anafanyika katika ardhi ya nyumbani. Kwa hivyo ndio maana tumekuja huku kampu ya mapema kujitahidi kuhakikisha kwamba tunajaribu kuvuka yale malengo yetu ambayo ni kufanya vizuri this time. Na naamini kwamba kwa kikosi tulichokuwa tunacho, aina ya wachezaji ambao tunao, mimi naamini kwamba tutafikia malengo yetu vizuri.
Shukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza camp salama. Tunarudi nyumbani kujiandaa na mashindano. Naamini tumepata kitu kizuri, camp ilikuwa nzuri, walimu wametupa kitu kizuri sana sana sana. Naamini mashindano yatakuwa mazuri, na naamini Watanzania waendelee kutusapoti na waje kwa wingi katika mechi zetu.
Na moja kwa moja tunakwea pipa hadi kimataifa ambapo wakati maandalizi ya CHAN mwaka 2024 yakiendelea kwa timu za taifa kandanda, timu ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeahirisha mazoezi kutokana na tatizo la kifedha. CHAN ni mashindano ya Afrika ambayo huleta pamoja timu za mataifa ambayo wanahusisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2009, timu ya taifa ya DRC Congo imeshinda mataji mawili. Kocha wa timu ya DRC Congo maarufu kama Leopard Otis Ngoma mnamo Julai 15 mwaka 2025 alitoa orodha ya wachezaji 36 ambao wataenda kambini kwa siku 5 katika hoteli ya Kinshasa iliyopo jijini Kongo, ambapo mnamo Julai 17 hoteli hiyo ilikataa kuwapa chakula wachezaji wakidai kwamba waweze kutimiza pesa ndipo ambapo wataweza kupewa chakula. Na kunapo taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Olympique Marseille imefikia makubaliano na Pierre Aubameyang kurejea klabuni hapo kama mchezaji mpya kwa uhamisho huru baada ya kuvunja mkataba na klabu ya Al Qadsiah ya Saudi Arabia. Nyota huyo wa zamani wa Arsenal mwenye umri wa miaka 36, raia wa Togo, amekubali kusaini mkataba wa miaka miwili utakaombakisha klabuni hapo mpaka Juni mwaka 2027. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na Arsenal, klabu ya Arsenal imetangaza kukamilisha usajili wa winga Noni Madueke kwa ada ya uhamisho wa pauni milioni 52 akitokea ndani ya kikosi cha Chelsea. Madueke mwenye umri wa miaka 23, raia wa England, amesaini mkataba wa miaka 5 utakaombakisha klabuni hapo mpaka Juni 30 na atavaa jezi nambari 20 katika kikosi cha Arsenal the Gunners.
Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na huo ndo mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Mindi Joseph kwa ajili ya kuweza kuhitimisha kwa leo.
Habari za michezo na burudani.
Mtazamaji, tuangazie kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku.
Za wakati huu mpendwa mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu. Hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe, ikifuatana na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa ukanda wa pwani yote upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa pwani yote. Watumiaji wa bahari na wakazi mnaokaa pembezoni mwa bahari mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji, hatuna la ziada. Nikuombe tena kesho mida ya nyakati kama hii. Ulikuwa na mimi Mariam Faris.
Mtazamaji, utabiri wa hali ya hewa na tuhitimishia kipindi cha Ulimwengu wa Habari kwa leo. Asante kwa kuichagua Sky TV na kuitazama. Mimi ni Mindi Joseph, uwe na wakati mwema.